Mchanganyiko waibuka huku serikali ya Rais William Ruto ikiwakashifu maafisa wa polisi kwa kuwakamata na kuwatatiza waandamanaji wa amani jijini Nairobi siku ya Jumanne. Katibu mkuu wa masuala ya kigeni Korir Sing'oei anasema kuwa polisi walikosea kuwakamata waandamanaji wa mswada wa kupinga mswada wa fedha wa 2023 jijini Nairobi. Alisema kuwa polisi hawafai kuwakamata au kuwavuruga Wakenya wanaoshiriki maandamano ya amani kuhusu mswada tata, yani Finance Bill wa fedha wa 2023. Kulingana na video inayoonekana, waandamanaji kadhaa walinaswa na maafisa waliovalia sare na waliovalia nguo za kawaida. Wakati nchi ikijiandaa kwa maandamano mapya ya Azimio, uangalizi unageukia utawala wa Kenya Kwanza mara nyingine tena. Raila huku akitetea mshtuko katika maandamano ya mwisho, na sasa ameashiria maandamano mengine ya vilipuzi, yani vitoa machozi. Awamu ya pili ya demos ni mwendelezo wa msukumo wa kutaka mswada wa kifedha unaoongozwa na William Ruto kama gharama ya mafuta, umeme kuongezeka. Raila anadai mswada wa serikali kuchunguzwa upya ili kuepuka kushinikiza wafanyikazi kukatwa kwenye mpango wa nyumba. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi za hivi punde?